Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na tuelekee huko nchini Ukraine ambapo taarifa zinaeleza kwamba Urusi imefanya shambulizi la kikatili na kwa mara ya kwanza ikipiga jengo kuu la serikali huko Ukraine. Jengo kuu la serikali la Ukraine huko Kiev limepigwa kwa mara ya kwanza katika vita wakati wa mashambulizi ya Urusi, na hii ni kwa mujibu wa waziri mkuu wa Ukraine ambaye ameeleza hayo. Yulia Svyrydenko alisema paa la jengo hilo na ghorofa la juu limeharibiwa kwa moto kwa sababu ya shambulizi la Urusi. Takribani watu wanne wameuawa katika shambulio hilo kote nchini, akiwemo mtoto mchanga na mwanamke kijana waliofariki baada ya jengo hilo la makazi ya ghorofa 9 kugongwa katika wilaya ya Sviatoshynsky ya Kiev, maafisa walisema zaidi. Jeshi la anga la Ukraine limeripoti kuwa idadi kubwa ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora yalizinduliwa na Urusi katika shambulio la hivi punde la usiku, zaidi ya 800 kwa ujumla. Kulingana na jeshi la anga, makombora 9 na ndege zisizokuwa na rubani 56 vilishambulia maeneo 37 na vifusi vya ndege zisizokuwa na rubani vilianguka kutokana na mashambulizi hayo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema msururu huo wa mashambulizi ulisababisha uharibifu katika mji wa Zaporizhia, Kyiv, Rih pamoja na Odessa, lakini pia katika mikoa ya Sumy na Chernihiv. Mauaji kama haya sasa, wakati ambapo diplomasia ya kweli ingeweza kuanza muda mrefu uliopita, ni uharibifu wa makusudi na jaribio la kurefusha vita, Zelensky alisema kwenye mitandao ya kijamii, akihimiza utashi wa kisiasa kutoka kwa ulimwengu kukomesha mashambulizi hayo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema imefanya mashambulizi kwenye jengo la kijeshi na viwanda vya Ukraine na miundombinu ya usafirishaji na kusababisha uharibifu kwenye maghala ya silaha na vifaa vya kijeshi. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin amepata kile anachokitaka katika mkutano wa Alaska alipokutana na Rais wa Marekani Donald Trump. Rais huyo wa Ukraine ameliambia shirika la habari la ABC kwamba mkutano wa Donald Trump na Vladimir Putin uliofanyika Alaska umempa kiongozi huyo wa Urusi kile ambacho anakitaka na hata sasa anafanya anachokitaka ndani ya Ukraine, huku akiendeleza mauaji kwa wale wasiokuwa na hatia. Ni aibu kwamba Ukraine haikuwepo kwa sababu nadhani Rais Trump alimpa Putin kile anachokitaka, Zelensky alisema. Alitaka sana kukutana na Rais Trump na Rais wa Marekani na nadhani Putin alifikia hilo na hiyo ni aibu. Zelensky alifanya mahojiano na mwandishi wa masuala ya kimataifa wa shirika la habari la ABC News ambapo alisema kwamba Putin hataki kukutana nami, lakini anataka kukutana na rais wa Marekani ili kuonyesha kila mtu video na picha za uwepo wake, rais wa Ukraine alisema. Hata hivyo, rais wa Ukraine ameeleza zaidi kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin bado anatuma majeshi yake kwa ajili ya kufanya mauaji ndani ya Ukraine. Akizungumza uwezekano wa kukutana na Putin, Zelensky alisema kuwa rais wa Urusi alikuwa ametoa masharti ya mkutano huo ambao hangeweza kuyakubali na kwamba Putin alikuwa akicheza michezo na Marekani. Zelensky alisema kwamba kama rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin anahitaji kukutana nami, basi anapaswa kuja Kiev katika mji wetu mkuu hapa Ukraine, alisema na kuongeza, siwezi kwenda Moscow wakati nchi yangu inapigwa na roketi na mashambulizi kila siku. Lengo la Putin ni kuikalia Ukraine, Zelensky alisema. Hakika anataka kutuchukua kabisa. Kwake huo ni ushindi na hadi afanye hivyo ushindi upo upande wetu. Kwa hivyo kwetu kuishi ni ushindi kwa sababu tunaishi kwa kuhifadhi utambulisho wetu, nchi yetu na uhuru wetu, anamalizia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyapata haya kwa mapana hapa hapa The World News.